Single Again ni nyimbo ya Buguruni. Single Again ni nyimbo ya Buguruni. Tukishashiba zetu tumetoka huko Chandimu, tuweke ya msingo hapo. Hebu simama hapa kwanza niweke ulinzi hapa. Njoo simame. Wanapiganaga hawa sometime tukiwaambia kweli hawa. Simama hapa.
Shuu, shuu, shuu nini? Unashusha, unapandisha, una sijui.
Uzi ndo shabiki. Aya, nieleze maana ya shu shu ina maana gani? Haizielewa.
Yaani watu wanaobishana na Diamond sasa hivi au wanaobishana na muziki wa Diamond wanabishana na kiumbe alichokiumba Mungu.
Okay. Yaani ule Mondi kabaki jina tu.
Jina msanii.
Jina la msanii Mondi. Hapa wote sisi tuna simu kubwa. Watu wafungue waangalie nani mkubwa. Nani mkubwa? Yaani mkubwa sasa hivi ni Harmonize peke yake. Wengine hao wanapiga piga kelele tu za mitandao tu. Lakini hamna kitu.
Kwa mtazamo wako wewe, baada ya kuona Diamond nafasi yake imechukuliwa na Harmonize, wewe unaumia kiasi gani?
Yaani hapo unafananisha International Piano na nyimbo ya Buguruni. Yaani unafananisha International Piano na nyimbo ya Buguruni. Chukueni nyimbo ya Diamond. Diamond kaimba Shuu kwa watu wa duniani huko. Sasa mnachukua nyimbo ya International Piano iliyosimama huko nje, mnakuja kuishindanisha na nyimbo ya Buguruni huko Manzese.
Sasa nyimbo ya Buguruni ni ya nani hiyo?
Si hiyo ya Msingo, sijui Single Again. Hiyo ni nyimbo ya Mtwara.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?
Bwana, jambo kubwa ni uchambuzi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tumeona tambo nyingi, tambo za Diamond Platnumz Simba Baba Lao, lakini pia tambo za mwanamuziki Harmonize, mzee wa kukohoa huyo, anasema yeye ndio yeye kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia Diamond anasema kwamba yeye ndio yeye kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Labda nianze na nani hapa ili mambo yaweze kwenda sawa? Oi, wazee.
Sisi bwana ndio ni mziki wetu bwana.
Wakina nani hao?
Si lakini wewe tena hujui tena rafiki yangu. Konde Boy ndio mwenye muziki wake. Konde Boy ndio mwenye muziki wake. Hata ukiingia kwenye nani unakuta Konde Boy anaongoza. Namba moja mwenye muziki ni Konde Boy, hakuna mwingine. Hilo kila siku mimi naliongea. Mwalimu anakuwa mwanafunzi na mwanafunzi anakuwa mwalimu.
Kwa hiyo imegeuka hiyo.
Imegeuka, ndio inavyokuwa. Kuna kipindi inabidi ukubali tu kwamba bwana mimi sasa hivi nishakuwa mwanafunzi.
Kwa hiyo Big akubali mambo yaishe.
Ndio inavyokuwa, inabidi akubali tu mambo yaishe basi. Asiwe mbishi. Utabisha mpaka lini?
Labda ngoja nizungumze na shabiki wa Diamond Platnumz, shabiki wa Diamond Platnumz. Bwana ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Naona umepoa sana, umepoa sana, umepoa sana baada ya msanii wako Diamond kushushwa na Harmonize.
Sasa hivi kwanza itakuwa ujue kwamba sisi kama wana WCB hatushindani na watoto wa nyumbani. Umeona? Tupo international.
Kwa sababu kama hiyo nyimbo ya Shuu sasa hivi, hata ukisema Shuu hivi, hata ukiangalia waulize wote hapa, maana Shuu ni atojibu hapa, nampa hela.
Bwana, maana ya Shuu
anayejua muziki. Uzi ndo shabiki. Aya, nieleze maana ya Shuu shu ina maana gani? Haizielewa.
Yaani watu wanaobishana na Diamond sasa hivi au wanaobishana na muziki wa Diamond wanabishana na kiumbe alichokiumba Mungu. Watu wanaobisha kazi ya Diamond wanabishana na miujiza aliyoiumba Mungu inayoendelea kufanya kazi sasa hivi na hadi tunakoelekea, kwa sababu Diamond tuliyetoka naye 2019 sio huyu tuliyekuwepo naye sasa hivi.
Kwamba sio huyu anaimba Shuu.
Umeona? Ndio. So unaona hiyo Shuu. Sisi hapa
Nini maana ya Shuu? Nini maana ya Shuu?
Nini yani maana ya Shuu?
Yaani Shuu maana yake nini? Alafu pia Single Again maana yake nini? Wewe unaelewa maana hiyo?
Neno Shuu.
Shuu maana yake nini?
Shuu ni neno ambalo utalimba wakati ukiona, yani shuu, unajua muda ukifika ambao wewe muda wa furaha unazungumzia maneno, yani unatamkaga maneno mengine hata wewe hujui maana yake.
Kwa hiyo shuu ni furaha.
Shuu ni neno unalotamka wakati ukiwa una enjoy, yani una enjoy, una furaha, yani uelewe ushapagawa, unazungumza maneno yoyote yani. Sisi tunazungumza, tunaimba, yani Diamond anaimba mziki wa kila aina.
Ngoja, maana ya shuu ni nini? Hebu watazamaji waelewe.
Watazamaji waelewe maana ya shuu kwamba shuu ni neno ambalo unazungumza ukiwa una enjoy, ukiwa umefurahi, Yani Vibe lako, una enjoy mziki wa shuu.
Una enjoy. Una enjoy nini sasa?
Umeona? Kitu ambacho kinawafanya mashabiki wa hawa wanaojitafuta kwamba wanajaji sana mziki wa Diamond kwa sababu kwa nini haulizwi Meja Kunta kwamba ngoma yako imekuwaje?
Unajua, Unajua nataka nikwambie kitu kimoja.
Ngoja ngoja kidogo.
Mziki unatakiwa upige mziki uonekane.
Yaani uonekane.
Na usikike kwenye uingie kwenye kichwa. Kila siku mimi nazungumza.
Hata maana ya wimbo, maana ya jina la wimbo.
Hata wewe mwenyewe unajua shuu manake nini? Maana mimi shuu hata mimi sijui. Huyu mwenyewe hajui nani wake Mondi mwenyewe. Hajui shuu manake nini. Sasa mimi nitajuaje shuu?
Shuu.
Shuu nini? Unashusha? Mimi sielewi maana shuu. Mimi mziki wa shuu siujui.
Kulinganisha Shuu na Single Again, ngoma ipi imeenda viral zaidi?
Single si bora kidogo, naweza kusema single si kitu kifupi, si afadhali kidogo. Shuu inamaanisha nini? Yaani shuu hakijulikani. Lakini single unaweza kusema single hiki kitu au sio bwana?
Yenyewe hicho.
Yenyewe, lakini shuu inaongelea ana hataki ingilie katika masuala ya muziki. Shuu nini? Unashusha, unapandisha, sijui. Sasa hivi yule bwana muziki ushashuka. Yule kabaki jina.
Okay.
Yaani yule Mondi kabaki jina tu.
Jina msanii.
Jina la msanii Mondi. Umeona bwana, lakini sio kusema kwamba yule la pengine kuna muziki, yule kuna muziki mimi kiasi siku nasema hakuna.
Kwa hiyo nafasi ya Diamond imechukuliwa na Harmonize, mzee wa Single Again.
Namba moja yule katika muziki wa kibongo hapa. Namba moja ndo yeye. Na mwenyewe akakwambia kabisa hakuna mtu wa kushindana na mimi. Umeona bwana? Na kama kuna mtu wa kushindana na mimi aseme. Tumsikie hapo namna nani hapo Mondi aseme kwamba bwana mimi sijui hivi na hivi na hivi. Hakuna. Yule jamaa kiboko.
Diamond alisema kwamba naona kuna nzi, anasema kwamba yeye ngoma yake imeenda mbali kweli kweli.
Ngoma gani iliyoenda mbali? Yeye ana ngoma gani iliyoenda mbali? Hayo maneno tu. Hayo maneno tu ya kwake yeye mwenyewe, lakini sio ya watu. Manake watu hawaongelei kuhusu wala sio ya Mondi, sio ana nyimbo sio imekwenda wapi, imekwenda wapi. Kama ingekuwa Mondi imekwenda wapi tungeona humo Kwenye mtandao tungeona bwana huyu bwana ana milioni 10, ana milioni 20.
kwenye mtandao.
Au sio bwana?
Lakini juzi Diamond aliposti juzi kwenye Insta story akasema kwamba challenge zimefika milioni 1.9 kwenye TikTok. Challenge za ngoma ya Shuu.
Challenge za ngoma zimefika Nani Harmonize zimefika ngapi?
ya Shuu milioni 1.9 hivi. Harmonize bwana
milioni 5 na kitu hizo. Sasa nani mkubwa? Hapo ndo kukaa hapo kufikiria nani mkubwa. Ndio maana nikamwambia siku zote mwalimu atakuwa mwanafunzi na mwanafunzi atabaki kuwa mwalimu. Yeye anatakiwa akubali, yeye umri ushakuwa mkubwa. Na alafu unajua sasa hivi mimi hapa pengine nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiwa kila unavyozidi kwenza unaanza utotoni unakuwa na akili za kitoto, unakwenda unakuja saizi ya kati unakuwa na akili nyingi, alafu kuna kipindi nao unapungua.
Jana bwana jana mwanamuziki Harmonize aliandika jana, anakuambia kwamba anasema hivi nisikie mtu anasema fyoko fyoko kuaminisha watu uongo.
Ndio maana yake, yani kwa sababu vitu si vinaonekana na ukifungua si unaona kwamba inabidi wewe, yani yeye anazungumza hivyo kwenye uhalisia kwamba yeye ni mkubwa kuliko mwingine.
Konde Boy.
Yeye mkubwa sasa hivi kuliko mtu mwingine. Vitu si vinaonekana viko wazi. Na mtu yeyote utako hapa, wote sisi tuna simu kubwa, watu wafungue waangalie nani mkubwa. Nani mkubwa? Yaani mkubwa sasa hivi ni Harmonize peke yake. Wengine hao wanapiga piga kelele tu za mitandao tu. Lakini hamna kitu.
Kwa hiyo Bigi
hamna kitu, Bigi hamna kitu. Mimi ndo nakwambia Bigi hamna kitu.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ndo habari ya mjini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Sio hapa tu, sio hapa Bongo Flava tu, hapa Tanzania, hata nje.
Harmonize.
Hata nje. Vitu si vinaonekana hivyo?
Bwana, unaambia kwamba
mpaka sasa hivi unaionaje? Mpaka sasa hivi msingi unaionaje?
Single Again.
Chuma unakiona hicho?
Bwana, unaambia kwamba habari iliyopo ni mwanamuziki Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again kwamba Shuu na Single Again huwezi kulinganisha ama kuzifananisha kwa sababu Single Again iko juu kweli kweli kuliko Shuu ya Diamond. Labda kwa mtazamo wako wewe, baada ya kuona Diamond nafasi yake imechukuliwa na Harmonize, wewe unaumia kiasi gani?
Yaani hapo unafananisha International Piano na nyimbo ya Buguruni. Ya unafananisha International Piano na nyimbo ya Buguruni. Chukueni nyimbo ya Diamond, nyimbo ya hapa. Diamond kaimba Shuu kwa watu wa duniani huko. Sasa mnachukua nyimbo ya International Piano iliyosimama huko nje, mnakuja kuishindanisha na nyimbo ya Buguruni huko Manzese.
Sasa nyimbo ya Buguruni ni ya nani hiyo?
Si hiyo ya Msingo, sijui Single Again. Hiyo ni nyimbo ya Mtwara. Si tunashinda, yaani mnachukua nyimbo ya International Piano iliyosimama namba 1 duniani huko India, China, wapi huko Marekani, mnakuja kushindanisha na nyimbo ya Temeke huko wapi na wapi.
Kwa hiyo Single Again ni ya Buguruni.
Single Again ni nyimbo ya Buguruni. Tukishashiba zetu tumetoka huko Chandimu, tuweke ya Msingo hapo. Lakini watu wakishasimama wakichukua list hapo wanaita watu wa duniani huko, wanakaa chini wachezaji wa PSG, wanairuka kitu cha chu.
Unaluga
Wanaosikiliza wangapi huko nje? Huko nje wanaosikiliza wangapi? Sisi tunataka ndani hapa bwana. Wewe unatuambia mziki wa nje huko, mziki wa nje wakati mwenyewe hajulikani. Yeye mwenyewe kashasema kwamba bwana alibebwa nje huko, au sio bwana? Alafu anakuja kuzungumzia sisi tunataka mziki ndani hapa, tusikilize mziki ndani. Wewe unatuambia mziki nje, mziki nje, nje ndo anakopata hela. Mbona hatuzioni hizo nani anazozipata, anazozileta hapa? Hatuzioni.
Kwamba ngoma yangu imefika mpaka PSG.
Ngoma yangu imefika mpaka PSG. Hatuioni sisi. Sisi tunataka ngoma ionekane hapa nje. Unatuambia ngoma Mtwara, si ngoma wapi? Kwani Mtwara wapi? Si Tanzania. Sisi tunataka tuone hapa. Wewe unatuambia habari za ngoma nje huko, ngoma nje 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 anaijua nani ngoma? Yeye mwenyewe kaenda huko, kaenda kusaidiwa. Kaenda kule hajaenda kuimba nyimbo, kaenda kule kwenda kuonyesha cheni tu. Umeona bwana, kaenda mara ngapi kule nani Marekani? Kaenda mara tatu si mara nne. Kaonyesha nani gani? Hamna kitu.
Unasikia? Wewe dogo, njoo hapa. Njoo. Hebu simama hapa kwanza niwekee ulinzi hapa. Njoo simama. Wanapiganaga hawa sometime tukiwaambia kweli hawa. Simama hapa. Niwekee ulinzi, hawa wanagombanaga sometime. Umeona? Unajua sisi tukiwa tunakwambia ukweli. Hapo kaanza kufoka nini kubweka. Sisi fresh tu kwa sababu umeona mtama tulioupanda sisi unatuzidi urefu tu. Lakini sisi tunaukata tu.
Unaona sasa?
Umeona?
Kwa hiyo kashaamini kwamba mtama ulioupanda unamzidi. Kwa hiyo yani maana yake kashaamini kwamba Harmonize ni mkubwa. Ndio vile ndio vitu viko wazi. Mpe kazi huyo.
Unasikia? Mtama sisi tulioupanda unatuzidi urefu, lakini siku tulisema bana naenda kuukata ule pale unakata tu. Umeona? Sisi ngoma ya Shuu. Ndio maana tulisema kwamba sisi hapa kuanzia mwezi wa 6 hii tunatoa vitu vya kuenjoy kwa watu tunaoheshimiana nao sisi.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?